Jeshi la polisi mkoani hapa Arusha lilifanikiwa kuikamata gari moja ambayo iliibiwa siku ya tarehe 17 mwezi wa 9. Gari hiyo ilikuwa imepakiwa katika stendi ndogo hapa katika jiji la Arusha. Dereva gari hiyo alikuwa mwalimu wa shule ya sekondari anaitwa Sarah Cornel. Alienda kufanya shopping na baada ya kupaki gari hilo, baada ya kumaliza mahitaji yake akakuta au hakulikuta gari lake pale na akatoa taarifa polisi. Polisi kwa umahiri mkubwa waliweza kuzuia njia zote zinazotoka na kuingia katika jiji letu, na baada ya kuona hivyo wale wezi wa gari walitelekeza gari hilo katika kituo cha afya cha Kaloleni, na sasa hivi gari hilo aina ya Toyota Surf namba T 996 AGK liko hapa polisi, tukisubiri utaratibu mwingine wa kiupelelezi ikiwemo alama za vidole kujua kina nani walikuwa wameliendesha siku hiyo ukamilike na tuweze kuwatafuta. Lakini katika tukio jingine huko katika wilaya ya Arumeru, kijiji cha Kinyamki, tarafa ya Naboishi, jeshi la polisi liliweza kukamata silaha ina bastola iliyokuwa na namba za usajili TZ CAR 97915 ikiwa na risasi 8 kwenye magazini. Polisi ilipata taarifa kwamba katika nyumba moja kuna silaha inamilikiwa isivyo halali, na silaha hiyo siku za nyuma ilikuwa ikitumika katika uhalifu wa matukio mbalimbali, na hivyo walifanya uvamizi katika nyumba hiyo au chumba hicho na ukuta silaha hiyo. Mwenye chumba kwa bahati mbaya kuweza kupatikana siku hiyo, lakini mpaka sasa hivi tunaendelea kumtafuta. Na katika misako ambayo tunaendelea nayo kuna mali mbalimbali zimekamatwa ambazo ziliibiwa katika maeneo mbalimbali hapa jijini zikiwemo TV, flat screen, kompyuta, laptop na vitu vingine ambavyo wananchi walitupa taarifa na sasa hivi tumevikamata.
Siku ya Jumatatu nilipaki gari yangu pale stendi ndogo ya Viaisi, nikaingia dukani kufanya manunuzi, kuja sikukuta gari. Nilifanya hatua ya haraka kabisa kuwasiliana na jeshi la polisi Arusha, nikakimbia nao wakanipokea, wakajitahidi kutoa taarifa kila mahali. Siku ya Jumanne nikawa nimerudi polisi kuleta kadi ya original ya gari, nikaifikisha kwa wahusika. Wakati tunamalizia zile process za kutoa ile maelezo, tukapata habari kwamba gari iko maeneo ya Kaloleni hospitali. Tulichokifanya, jeshi la polisi walishirikiana na mimi bega kwa bega, tukaelekea mahali pale na hatimaye tulikuta gari ikiwa pale. Gari nilifunga na nilibaki na ufunguo. Jina langu naitwa Mwalimu Sarah Cornel Mlambo, nafundisha shule ya Mavinuni Akeri, wilaya ya Meru.